Ninachokijua ni kwamba yeye mwenyewe anajua, na mimi ninapotoa hizo ngoma sio kwamba bwana nimekuimbia hii, ila anajua kwamba hii inanihusu mimi.
Mhm. Okay.
Akiusikiliza mwenyewe kama ni roho inamsuta ni yeye mwenyewe.
Yeye anajua kwa sababu anajua ni nini mimi napitia, na ni kitu ambacho nilishamwambia, nilimwambia kesho kesho kutwa hata ikitokea umeachwa, mimi nitakuja.
Mm.
Nafasi yake bado kwako ipo.
Ili hapo sasa mwanzo hapo wakati huo ilikuwa bado ipo.
Wakati huo.
Yaani miaka 5 baadaye nafasi bado ilikuwa ipo.
Mhm. Ipo. Mhm.
Na uwezi amini huyo mtu alienda akaja akatengana kweli na mume wake, lakini tukajaribu kurudisha urafiki wa kawaida.
Mm.
Alafu huwezi amini, nafikiri ilikuwa tu ni Mungu, wakati ulikuwa umefika, na alipokuja kama rafiki this time sikutumia ile advantage ya kusema kwamba kwa sababu huyu ameachana na mtu wake, hii ndo sehemu pekee naweza nikamrudisha hapa, nikipiga efforts kidogo huyu mtu nitamwin. Ila nilijikuta nimeishia kuwa rafiki wa kawaida, afu nilikuwa very comfortable.
Mm.
Yaani kiasi kwamba sikuwaza hata tena kuingiza sumu zangu za mahaba. Yaani nilijikuta tu namtreat kama mwana na amebaki mwana mpaka leo, na tuna mawasiliano mazuri tu.
Na yeye alielewa hilo.
Yeah, kwa sababu niliamua tu kuwa friendly. Alafu nilijikuta tu nafsi imeamua kwa hivyo, nafikiri moyo ulishafika stage ukakubali matokeo.
Ndiyo.
Kwa hiyo yani hakukuwa na matashtiti mengi, yani ududu ulikuwa mwingi sana.
Ulikuwa mwingi sana.
Yeah.
Bwana, wakati upo Dodoma mahusiano yakawa yamevunjika. Sababu kubwa ilikuwa nini kwamba upo Dodoma mahusiano yavunjike bwana, wewe kama unabaki Dodoma baki huko huko?
Kikubwa drama ilitokea da. Alifumaniwa mameseji yangu. Mameseji ni tunaangalia kitu kwenye simu, message zikapop titi.
Ah.
Kwenye kupop bibi akaiona, swali lake lilikuwa rahisi tu, ananiambia naomba simu yako. Nikamwambia mimi simu yangu ya nini? Akaniambia tu, you love me, yes I love you, nipe simu yako. Nikashindwa kutoa simu kwa sababu mafaili ni mazito sana, terabyte za kutosha.
Za kutosha.
Kwa hiyo nilizingua. Lakini ilikuwa na ratiba ya kuja kushoot video Dodoma.
Mm.
Kwa hiyo I had to come. Kwa hiyo ule muda alokaa akijitafakari juu ya mimi nilichokifanya. Kwa hiyo ananiambia tu bwana, mimi nime make up my mind, nimeamua mimi na wewe basi.
Basi.
Kwa hiyo kibuti nakula niko Dodoma.
Uko Dodoma. Unazungumziaje swala zima la wapenzi kushare simu au simu zao kutokuwa na pattern au password?
Password.
Mimi bwana ni mtu ambaye huwa naamini simu ni privacy ya mtu. Mwanzo nilikuwa kidogo mbishi kwa sababu hata mimi nilikuwa napenda sana kuendea simu za watu wangu. Yaani kwa maana nikipata chance siachi. Kwa sababu nataka kujua kuna nini. Ila kadri siku zinavyokwenda ninavyokuwa, nakuja kugundua kwamba unajiepusha na mengi sana ukiamua kumind your own business. Umenielewa?
Mhm.
Simu inaita mama, simu yako inaita hiyo hapo. Simu yake iko wazi, iko nini, achana nayo, deal na ya kwako, kwa sababu sidhani kama ni kitu kizuri sana kuinvade privacy ya mtu, kwa sababu mwisho wa siku utakuja kukutana na kitu ambacho hukitegemei, afu utakuwa very disappointed. So ushauri wangu kwa wale ambao wana system ya kushikiana simu, wanajuana password zao,
Mm.
I don't mind. Ila kama we huna mazoea hayo, basi nakushauri tu kila mtu abaki na simu yake.
Hivi ni kweli hakuna mwanaume wa mwanamke mmoja?
Mimi naamini
Habazito.
Kigugumizi.
no, ni swali pana, lakini ninachoamini wapo.
Kigugumizi.
Kwa sababu kama mimi sasa hivi, unaona kama mimi sasa hivi Mnyamwezi, sasa hivi nimetulia sana.
Wakutafuta na tochi.
Eh bwana.
Yani sasa hivi na deal na sehemu moja afu niko comfortable kishenzi. Kwa I think it's just a matter of time na hiyo sehemu uliopo uko comfortable kiasi gani, umenielewa?
Sasa Hemedi.
Yeah.
Hemedi unasema kwamba umetulia. Mimi ninavyofahamu una watoto sasa hivi wamefika ngapi? 8?
Wako sita.
Wako 6 na kila mmoja na mama yake.
Yeah.
Umetulia upande upi? Upande wa mama mmoja au bado una wanawake au ni mama watoto ambao upo nao kwenye saiko yako kwamba
Mimi mama watoto zangu ni mmoja tu ndo ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano. Hao wengine wote ilikuwa zile boom kuba kimo. Unajua zile one night stand zile wenyewe wazungu wanakwambia.
aha. Okay.
Lakini na appreciate sana kwa sababu wameniletea zawadi nzuri maishani. Hawa watoto watakuja kunilinda mimi baadaye. Ila mmoja nilidumu naye kwenye mahusiano miaka 6. Na huyu ndio ambaye alifuata baada ya huyu bibi aliondoka, huyu ambaye ndo ana kisanga chote cha hizi ngoma zote za maumivu.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa niko na yule, Kwenye mahusiano muda mrefu, lakini ilikuwa kama sija move on kutoka kwenye maumivu ya huku.
Yaliyopita.
Ya huku.
Yale, ndio maana bado nikaendelea kuandika maumivu yanayotokana na ile. Kwa hiyo yule kitu kimoja ambacho aliniharibu katika mziki wangu ni kwamba tangu kuachana na yeye nimeshindwa kabisa kuandika nyimbo ya mapenzi, ya kuimba mapenzi matamu.
Mapenzi matamu. Okay.
Yaani mimi nimekuwa mtu wa kuimba maumivu. Ukiniwekea beat, first line yangu itakayokuja ni pain.